Kando na hayo, tukirejelea taarifa yetu kuu ya hapo awali ni kwamba siku moja tu baada ya operesheni ya polisi katika misikiti miwili mjini Mombasa, watu watatu wameuawa katika eneo la Kisauni na wengine kadhaa kujeruhiwa kwa kile kinachokisiwa kuwa kisa cha ulipizaji kisasi. Maafisa wa polisi sasa wametangaza oparesheni kali katika maeneo ya Kisauni, huku wakiwataka viongozi wa siasa na wale wa kidini kuteua kamati maalum za kusimamia misikiti hiyo miwili ya Musa na ule wa Sakina. John Juma na maelezo zaidi.
Mzee Fanuel Magesani mwenye umri wa miaka 60 ni miongoni mwa majeruhi watano walionusurika kifo jana usiku waliposhambuliwa kwa visu na kundi la vijana maeneo ya Kisauni hapa Mombasa. Watu watatu walifariki.
Sasa ile ambayo nilisikia tu ni ya hapa, hii hata sikusikia. Sasa nilipohisi hiyo nikaona nitamaliza. Yaani nilijikuta tu nimeruka, nimetoka kwao, nimeenda pahala kuna mwangaza.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wamesema vurugu za Kisauni zilisababishwa na vijana walioleweshwa kwa mihadarati na pombe ili kutekeleza uhalifu huo, wala si ulipizaji kisasi.
Ukiwahoji ni vichwa vimejaa bangi. Umeona? Sasa ni nani aliwanunulia hizo bangi zao? Si kuna mtu nyuma yao?
Operesheni za polisi zikiendelea, waumini bado hawaruhusiwi kusali katika misikiti Musa na Sakina. Kamishna wa kaunti Nelson Marwa amehimiza viongozi wa dini na siasa kubuni kamati maalum zitakazosimamia misikiti hiyo. Kando na maeneo ya Majengo na Kisauni, polisi pia wamejumuisha eneo la Mtwapa kuwa miongoni mwa sehemu ambapo vijana wanapewa mafunzo yenye misimamo mikali ya dini.
Mkiona tumekuja Kisauni, county security yote, we want to put hooligans, we want to put criminals in this county, na tumei map out properly.
Lakini huenda vita dhidi ya uhalifu vikakumbwa na atiati ikiwa wadau wote hawatashirikiana kikamilifu.
But it is not for them to constantly give directives. We are asking them first and foremost not to occupy mosques, not to raid mosques. We highly doubt part of the public information that they are sharing that intends to legitimize illegal actions.
We can assure you that we are not going to leave anything to chance.
Hayo yakijiri, vijana 13 waliokamatwa jana wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya kupatikana na vilipuzi. Wakati huo huo, mshukiwa mwingine ambaye amekuwa akitafutwa na polisi kwa kuhusishwa na ugaidi alijisalimisha kwa polisi.
Kusurrender ni sawa ndio, lakini tungependa usurrender na zile nini vifaa vyote ambavyo uko navyo, si kuficha bunduki kule nyuma unajileta kwamba umesurrender.
Motoni enyi mnaohangaisha watu kusababisha maafa na visa vinginevyo vya uhalifu katika maeneo ya Kisauni. Ndiyo tahadhari inayotolewa na vyombo vya usalama, haswa baada ya kufanya kikao chao katika eneo hili la Kisauni. John Juma, KTN, Mombasa.